Okay, so tuko na Gabriel hapa atatuelezea kuhusiana na insurance zote zinazopatikana ndani ya CRDB. Mambo?
Poa, za kwako?
Fresh mzima.
Safi.
Okay, tunaomba tuelezee kuhusiana na insurance. Kwanza life insurance ni nini na zilizopo zote?
Okay, naitwa Gabriel Hatibu, natokea CRDB Insurance Broker ambayo ni kampuni tanzu ya benki ya CRDB. CRDB Insurance Broker ni watoaji wa huduma ya bima kama walivyo watoaji wa huduma ya bima nyingine ambao wamejikita katika utoaji wa bima zote ambazo ni bima za maisha pamoja na bima nyingine ambazo tunaziita general insurance. Kwa kesi ya bima ya maisha ni bima ambazo zinamkinga mteja au mtu yeyote ambaye sio mteja wa benki ambaye anataka kuyakava maisha yake. Ikitokea chochote dhidi ya maisha yake, aidha ni kifo au ulemavu wa kudumu, bima itafanya kumfidia yeye au ndugu ambao wamebaki. Kwa upande wa bima nyingine ambazo ni general insurance, CRDB Insurance Broker inatoa hizi huduma kupitia matawi yake yote yaliyoko nchini, ambayo mteja anaweza akapata bima ya magari, anaweza akapata bima ya moto, anaweza akapata bima ya wizi, akapata bima ya ujenzi, tunasema contractor all risk, anaweza akapata bima ya wizi ambao unaweza ukatokea katika eneo lake la biashara, tunasema burglary insurance, pamoja na bima nyingine.
Okay. Mwingine anaweza akasema hivi, inawezekanaje nikakata bima ya maisha wakati kama najichulia hivi, in case of anything nimefariki ama inakuwaje?
CRDB.
Taratibu ukoje kuhakikisha haki ya mtu haipotei?
Okay. Tuna kauli mbiu yetu inasema jipange, yajayo hayatabiriki. Kwenye maisha tunaishi, tunajua mwisho wetu, siku yoyote unaweza ukafa, lakini je, au ambao umewaacha utawaacha vipi? Lakini pia ni kutoe mashaka, bima ya maisha haipo katika lengo tu kwamba ikitokea umefariki. Kuna mpango wa kuweka amana kupitia hiyo bima ya maisha. Kuna mpango endapo itatokea umepata ulemavu wa kudumu, bima ya maisha itakukava. Na umeniuliza swali jingine, endapo mtu anataka kupata hii huduma, cha kwanza atatakiwa kutembelea katika tawi letu lolote ambalo lipo ndani ya Tanzania, au anaweza akatembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani CRDB Bank PLC kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Kupitia mawasiliano kule ataelekezwa wapi anaweza akapata huduma au atapigiwa simu. Na kikubwa ambacho kinahitajika, yeye atafika katika tawi akiwa na taarifa zake binafsi. Baada ya hapo atapatiwa huduma na kufanyiwa mahesabu kiasi gani ambazo anaweza akawa anachanga au kulipa kwa ajili ya kukava maisha yake.
Na mwingine anaweza akasema kwamba accounts ziko nyingi, hata ukifungua normal account inaweza ikakusaidia kusave pesa, lakini pia hata in case of anything chochote kimetokea bado fedha zake zitakuwa zimebaki na nene. Napenda nijue mlifikiria nini kuanzisha account hiyo ambayo ni ya bima ya maisha, pengine utofauti wake ukoje hasa na normal account, ili anayetuangalia hapa kupitia Global TV aweze kushawishika zaidi.
Kiukweli ule ni mpango wa kusevu ambao moja kwa moja una bima ya maisha. Huyu mtu tofauti na akaunti ya kawaida, akiweka fedha ana uwezo wa kuzitoa au anakuwa na urahisi wa kuzitoa, lakini akiweka kwenye mpango wa bima, maana yake hataweza kukitoa kwa kipindi ambacho mmekubaliana, kama ni miaka 5, miaka 7. Kwa hiyo anakuwa anaweka amana zake kila mwezi, anatunza kule, huku maisha yake yakiwa yamelindwa, na pia chochote kikitokea amana zake ziko salama, pamoja na wale ambao watakuwa wamewaacha watakuwa wako salama na wataweza kufidiwa kiasi ambacho mteja amekichagua.
Mambo haya mazuri yote mtazamaji yanapatikana ndani ya CRDB pekee, ambapo wewe unayetutazama hapa kupitia Global TV unaweza sasa hivi ukatembelea matawi yote ya CRDB ili uweze kujipatia huduma hizi ambazo Gabriel hapa ametoka kutueleza. Lakini kubwa kuliko CRDB, updates zao zote tumeziweka kwenye social networks zetu, kwa maana Instagram tunatumia Global Publishers na Facebook Global Publishers, lakini pia unaweza kutembelea website yetu kwa maana www.globaltv ama Global Publishers ili uweze kupata updates zote kuhusiana na CRDB, lakini bila kusahau kwenye application yetu ya Global Publishers ambapo yote hayo utayakuta humo, utakuta interview zote kuhusiana na huduma zote zinazopatikana ndani ya CRDB. Mimi ni Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Hussein pamoja na Jimmy. All in all, nakwambia CRDB iko kwa ajili ya usalama wa kila kitu kuhusiana na maisha yako.